Warahmatullahi wabarakatuhu. Tunaanza kumshukuru Allah na kumtaka rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baad. Na Muislamu, tunaingia moja kwa moja katika mada yetu ya leo. Mada tumepanga leo, ubora wa ruqya. Ubora na mazao ya ruqya. Ruqya ina ubora gani na ina mazao gani? Sikiliza. La kwanza, annahum yarbituna almarid billahi alazim fa'murunahu bilmuhafadhati ala taati wa bu'd an almuharramati waliqtirab min rabbil ardi wassamawati kashifu alkurbat wa shafi alamrad almustasiyat fayualijuna bidhalika amrad alqulub walabdan maa. Anasema kwamba ubora wa hii ruqya, ubora hii ruqya na ubora gani? Ina ubora gani na inaita mazao gani? Ubora hii ruqya inamfunga ule mgonjwa na Allah. Ule mgonjwa anakuwa anamtegemea Allah, anamwamini Allah. Unaona? Ndio inapasha wewe ambao utakayemsomea ule mgonjwa lazima umwamrishe kumtii Allah na umwamrishe ajitenge yale Allah kaharamisha na ajijongeze kwa Allah Mola wa mbingu na ardhi. Yeye ndio anaponyesha, yeye ndio anaponyesha maradhi yote, na yale maradhi sugu ni Allah anaponyesha. Sasa unakuwa wewe unakuwa unamtibu ule mgonjwa vitu viwili, unamtibu maradhi ya roho mbili, unamtibu pia na maradhi ya mwili, vitu viwili unatibu. Ndio ubora wa hii ruqya, tofauti na shirki ukafiri tu, unamtia mtu katika ukafiri. Lakini ruqya ubora wake unamfunga ule mgonjwa na Allah, anakuwa na Allah, unakuwa unamwamrisha kumtii Allah, kusali na kila kingine akhera anafanya, na kuitenga mambo ya haramu, zina, miziki, shirki, nini, riba, uongo, kuwana, kusema uongo na kila kingine mabaya unamkataza. Hayo ukiyafanya hayo, hapo hayo unakuwa unamponesha hayo kusali, ajiepushe na haya, unaponesha maradhi ya roho. Alafu kumsomea unaponesha maradhi ya mwili, kama iko na mashetani, iko na mauchau, au kapata na kijicho cha shetani au cha binadamu, ndio pale unamsomea unaponesha maradhi ya mwili. Sasa wewe lazima ubora wa hii tiba unamfunga ule mgonjwa kwa Allah, anakuwa anamtegemea Allah. Yeye ndio anaponyesha maradhi yote makubwa na madogo, ni Allah anaponyesha, anakuwa anamtegemea Allah. Ndio faida ya hii ruqya. Hii ruqya ubora wake ni huo, na faida yake hiyo, na mazao yake ni hayo. Inakuwa inamfunga ule mgonjwa na Allah. Allah, ule mgonjwa lazima anakuwa anamtii Allah, anasali, mambo ya khera anafanya, anajiepusha na maovu, tayari. Alafu unamsomea, ule kumsomea unakuwa unamponesha maradhi ya mwili, na kumwambia asali aache zina, unaponesha maradhi ya roho. Ya Allah tubariki, tuwe tufanye ruqya, tuache kwa kumshirikisha Allah, kuambia tu wavae hivi, wazike hivi, wafanye nini, tuache hivyo. Tutumie hii ruqya, hii ruqya ya Qur'an, hii ruqya ya Qur'an ndio ina ubora, inamfunga yule mgonjwa na Allah, anakuwa anamtegemea Allah, anakuwa na Allah, anamtaja Allah, anakuwa hapa na hapa iko na Allah. Hapana kumfunga mgonjwa na mairizi, kumfunga mgonjwa na mamifuji, kumfunga mgonjwa na mashetani, kumfunga mgonjwa na hiyo ni balaa. Mungu atuepushe, tusifuate njia hii ruqya, tuwasomee watu, tutumie hii ruqya, ndio ina ubora, inamfunga ule mgonjwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salamu ala al-mursalin walhamdulillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.